Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu basi tuzidi kukupasha mengi tu ambayo yanajiri katika sehemu mbalimbali. Na sasa moja kwa moja tutakwenda hadi katika kaunti ya Kiambu, manake kama tulivyoona hapo jana, vigogo wawili Ferdinand Waititu baba yao na gavana wa sasa William Kabogo wameamua liwe liwalo, kila mmoja wao anasema yeye ndiye ambaye atapeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti hiyo. Tunajua kwamba yule atakayepata tiketi ya Jubilee basi atakuwa ndiye gavana moja kwa moja, manake hakuna mpinzani kwa sasa. Basi tuzungumze naye Patrick Gunza pale namuona, tueleze, je, shughuli zilianza vipi na kufikia sasa wenyeji wana hisia gani kuhusiana na shughuli nzima ambayo imetendeka hii leo?
Shukran sana Mwanamisi Amari. Kama jinsi ilivyoelezea ni kuwa shughuli ya upigaji kura katika zoezi hili la mchujo iling'oa nanga katika hali iliyo shwari kabisa, na jinsi unavyoona nyuma yangu shughuli hii inaendelea. Wenyeji tayari wameelezea hisia zao kuonyesha kuwa ni vema ikiwa mchujo huu unaendelea namna hii. Kile ambacho wanalalamika kuhusu tu ni jinsi zoezi lenyewe linachukua muda mrefu kwa kila mpiga kura. Anapoingia hapa takriban dakika 5 zinaweza kuisha kabla aanze hatua ya kwanza kujitambulisha hadi hatua ya mwisho ya kuweza kupiga kura yake. Lakini ni kaunti ambayo imezidi kuibua hisia tofauti kama jinsi ulivyoeleza hapo awali, ni kuwa vigogo wakiwa kinyang'anyiro cha ugavana basi ni William Kabogo pamoja na mwenzake ambaye ni baba yao Ferdinand Waititu, wamezidi kuonesha umahiri wao huku wakisema kuwa ni kila mmoja akijitetea kuwa ama akijipigia debe kuwa anaamini ataweza kuibuka mshindi na kupata tiketi hii ya chama cha Jubilee. Kando na kinyang'anyiro cha ugavana, basi unapata kuwa vita ni vikali sana miongoni mwa waniaji tofauti, kuanzia wale wanaowakilisha sehemu tofauti za wadi ama udiwani mpaka wawakilishi eneo tofauti tofauti, wale tunawaita wabunge na pia maseneta na wawakilishi wa kina mama. Hapa tulipo ni katika kituo cha kupigia kura kilichoko karibu na uwanja wa Thika Stadium, na hapa ndipo mojawapo tu ya vituo ambavyo viko katika eneo bunge la Thika Town. Hapa mwakilishi wa sasa ni Alice Ng'ang'a na atakuwa anaingia ulingoni na wengine miongoni mwao akiwa ni Maurice Mboro pamoja na Patrick Jango. Unapata kuwa hawa wote wanataka kupeperusha bendera ya Jubilee inapofika ni katika kuwania kile kiti cha uwakilishi bungeni. Walioko kando yangu ni maejenti wa vyama vya wa chama cha Jubilee na wanawakilisha wawaniaji tofauti. Kama unavyoona sura zao tayari wako kazini kuhakikisha kuwa kazi inaendeshwa jinsi inavyofaa. Kumbuka hiki ni kinyang'anyiro ambacho tetesi zimekikumba sana, tetesi za uibaji wa kura, tetesi za kuwahonga wapigaji kura, na kwa hivyo wako hapa mahiri kabisa kuhakikisha kuwa shughuli hii inaendeshwa kwa njia iliyo taratibu. Nitaongea tu na baadhi yao nisikie hisia zao ni vipi tangu walipoanza kukita kambi hapa majira ya saa 11 asubuhi kufikia sasa ni takriban nusu saa baada ya saa 9. Watuelezee shughuli hii wanahisi inaendeshwa vipi. Kaka, labda tuelezee tu majina yako na utuambie shughuli inaendelea vipi.
Yenyewe shughuli inaendelea vizuri, ijapokuwa kuko na challenges kadha wa kadha, mojawapo ikiwa ni ule muda ambao wapiga kura wanauchukua kitambo wamalizie mtu mmoja, na shida nyingine ni ya kwamba wale watu waliojiandikisha hivi majuzi, unapata kwamba ile register inayotumika hawako, na hiyo inawanyima nafasi ya kupiga kura. Hii inajumuisha vijana waliochukua kura hivi majuzi na vile vile wale ambao walihama kutoka vituo vingine. Kwa hivyo unapata kwamba sio watu wote ambao wamejitokeza watapata hiyo nafasi ya kupiga kura, na hii si makosa yao, ni kwamba majina yao hayako. Vinginevyo ni kwamba tulianza kidogo tumechelewa, hatujui kama wataongezea muda ili kulipia ule muda ambao ulipotea asubuhi.
Shukran sana bingwa. Na hapa pia kuna mwanadada ambaye ni mahiri kabisa, amekaa macho ngangari kuhakikisha kuwa shughuli hii inaendeshwa kwa njia inayofaa. Labda tusikie pia ana yepi ya kutuelezea. Dada, labda tuambie tu majina na kile ambacho kimekuleta mahali hapa.
Naitwa Sofia Nyambura Mugure.
Nimetoka Thika, nimekuja kuangalia vile kunaendelea. Mimi ni agent wa mmoja wetu wa wenye wanasimamia, wa wenye wanasimama, na shughuli inaenda vizuri, isipokuwa majina zingine zinakosa, lakini inaendelea vizuri. Hatuwezi sema kama ni kama last time, so iko poa, tutamalizia vizuri. I hope tumalizie mapema.
Safi sana, shukran Mwanahamisi. Kama unavyosikia shughuli ni shwari kabisa kwa niaba ya Amin, kwa kulingana na hawa ambao wanasimamia shughuli hii nzima. Hapo awali picha ambazo tuliweza kuchezea ni zile picha ambazo tulikuwa tumenasa katika maeneo tofauti. Tulianzia Kiambu Town pale ambapo tuliona kuwa shughuli tayari ilikuwa imeng'oa nanga, tukafululiza mpaka maeneo ya Gatundu kaskazini na Gatundu kusini, na tukapata pia wapiga kura walikuwa wamejitokeza na shughuli yenyewe ilikuwa inaendelea kama jinsi unavyoona hapa nyuma yangu. Pia mambo yako shwari, lakini utafahamishwa kuwa kando na changamoto hizo ambazo maejenti hao wameweza kuelezea, unapata kuwa kuna tuhuma za kuwahonga wapigaji kura katika maeneo ya Kikuyu. Kwa mfano, duru zinaarifu kuwa kuna kijana mmoja ambaye ameweza kukamatwa kwa tuhuma za kuweza kuwahonga, kuwapotosha wapiga kura wale ambao labda ni akina mama wakongwe pia na wazee ambao labda hawaelewi shughuli inaendeshwa vipi. Anaweza kuwaita kando na kuambia wampigie kura mtu fulani mtu fulani, kumbe ni ule mtu ambaye ye mwenyewe anampendelea. Lakini unapata kuwa ameweza kukamatwa na vyombo vya usalama na sasa hivi anazuiliwa katika kituo cha Kikuyu, tayari uchunguzi unaendelea. Kando na hayo, katika eneo moja pale Kiambu tumefahamishwa kuwa kuna gari moja la mojawapo wa waniaji wa kiti fulani. Gari hilo limeweza kukamatwa, manake kulikuwa na tuhuma pia za kuweza kuwahonga wapiga kura. Walikuwa wanatoa hela ili kusema oya, pigieni kura mtu fulani, lakini vyombo vya usalama viko ngangari kuhakikisha kuwa mambo kama yale hayafanyiki. Mwanahamisi Ahmad itazidi kukita kambi katika maeneo tofauti hapa katika kaunti ya Kiambu kuhakikisha kuwa tunakupa habari pindi tu zinapoibuka. Utafahamisha kuwa katika kituo kikuu ambacho kura hizi zitaweza kuhesabiwa, basi tutakuwa tukielekea pale majira ya jioni kuona mambo yanakuwa vipi. Hapo ndipo tutaweza kuangamua mbivu na mbichi, ni nani aliyeibuka mshindi na ni nani aliyebwagwa. Haya yote utayapata kadri muda unavyozidi kuendelea. Nikurejeshe kwako Mwanahamisi Ahmadi.
Naam, asante sana Patrick Igunza kwa kutueleza hayo. Bila shaka mtazamaji, kaunti ya Kiambu ni kaunti ambayo wengi wanatizama kutaka kujua ni nani atakayeibuka bingwa. Manake mafahali wawili hapo kama nilivyokueleza, Ferdinand Waititu baba yao na William Kabogo ameapa liwe liwalo. Kila mmoja anasema yeye ndiye ambaye anastahili kuiongoza kaunti hiyo, lakini yote 9 10 tutajua hapo baadaye kura zitakapoanza kuhesabiwa na matokeo kutolewa. Mbali na hayo ni kwamba shughuli za kupiga kura zilianza mapema hii leo, huku wagombeaji mbalimbali wakiwataka wapiga kura kudumisha amani katika kaunti ya Uasin Gishu. Tunaungana na mwanahabari wetu John Wanyama kwa taarifa zaidi kutoka kaunti hiyo.
Sina kupata kwa njia mwafaka, niko katika eneo la Kapseret ambapo tumekuwa na mbunge wa eneo hili Bwana Oscar Sudi ambaye ameweza kupiga kura yake muda mchache tu uliopita, na tunataka kutathmini tu ni yapi ambayo yameweza kutokea katika eneo bunge lake na matarajio yake pengine ni yapi. Mheshimiwa, swali langu kwanza kwako ni hili. Pengine tuliweza kuona kura za mchujo ambazo zilifaa zikuwe wakati ule zikafutiliwa mbali. Kura za leo zikoje katika eneo hili?
Ya Wanyama, nataka nikueleza ya kwamba kulikuwa na shida hiyo kura ya Jumaa iliyopita, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru party na tunashukuru viongozi wetu wale wakuu, kwa sababu ukisikia leo Uasin Gishu imetulia kila mahali, na jana ilianza na kule Nandi, Elgeyo Marakwet na kwingine, lakini ukisikia mpaka leo asubuhi results zimetoka kwa njia mzuri, hakuna utata yoyote. Pia nataka niwahakikishie na nataka niwahakikishie Wakenya kwamba hata hapa Kapseret na dunia hii ya Uasin Gishu itakuwa sawa sawa, kwa sababu kitu ya maana kwetu ni amani. Kitu ya pili ni kila mtu apate haki yake. Unajua ile Ijumaa ilikuwa na fitina mingi sana, na fitina ilikuja na huo wanasema kwa Kiswahili palipo na moshi, ukisikia wakisema kuna shida, lazima kuna shida, kwa sababu uliona tulikuwa tume raise shida fulani, lakini Ikatokezea ikawa ni ukweli, kwa sababu ballots ilikuwa 15%, 20%, 30%, na hiyo ndio ilifanya unaona tulisimama na tukasimama imara tukasema hii kura hatuendi kupiga, lakini leo nataka nikuhakikishie 100% tutapiga kura hii na kutakuwa na amani.
Tumeweza kuona mwenzako Alfred Keter akichaguliwa kule Nandi, pengine na wewe ndio mwingine, pengine walikuwa wanasema una vikwazo, hauna masomo, pengine ni nini wewe unatarajia kutoka huyu?
Mimi nataka nikueleze Wanyama, tumepitia mambo mingi kwa hii dunia. Unajua watu wengi wanafikiria sisi hata ni wadogo. Hata kama niko na hii mwaka 30 nimepitia mambo mingi. Wao ulikuwa unaona wanasema oh, wanataka kublock huyu asipite. Mara wanasema kusoma, mara wanasema hata kwa cleared. Sasa imefika juzi, sasa wamefika mwisho. Kitu mimi nataka nikueleze ni ya kwamba uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia nataka nihakikishie wana Kapseret ya kwamba nikipata nafasi nyingine ya mwaka 5 nitafanya kazi kama vile nilikuwa nimefanya ama zaidi ya hiyo. Na ndio unaona jana kule Nandi Hills walikuwa nadhani, walikuwa wanasema huyu atakuwa cleared, atapewa certificate, lakini mwananchi akiamua, ndugu yangu wewe una chako. Mwananchi ndiye ataamua ni barabara gani anataka na ni nini ameona mzuri kwa huyo kiongozi anataka.
Tumeweza kuona vikosi vya usalama vimeweza kuongezwa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Pengine ni nini jambo lako kwa mwananchi na wa Kenya nzima?
Ni ukweli Wanyama, kwa sababu wewe unajua vizuri sana hii county inakuwa kaunti moto. Na uliona kama Friday watu walikuwa nafikiri na Saturday na Sunday kutapatikana na shida. Lakini sisi kama viongozi tulijitolea tukasema tutauliza haki, lakini maneno ya kusema kutumia ukabila ama kusema tupigane kwa sababu ya nini, hapana. Mimi nataka nihakikishie wakaaji wote wa kaunti hii, wewe uwe wa Jubilee, uwe wa NASA, uwe mtu gani, jameni, umoja na uhuru na kukua na amani ile ni ya muhimu sana kushinda kura hii, kushinda mambo yote yenye tunafanya dunia hii.
Ukishindwa leo utakubali matokeo?
Mimi nikishinda leo, my friend, ninaenda kwangu. Ninaanza siku ya ile na kuendelea na kazi ile nilikuwa nafanya ile ya ukarabati. Halafu maisha inaendelea. Hii sio mwisho wa maisha.
Okay.
Hii sio mwisho wa maisha ndugu yangu, niko tayari kabisa. Na mimi nataka nikueleze Wanyama, kama kuna mtu anapenda haki na ukweli ni mimi. Na ndio unaona saa zingine watu wanafikiria ati mimi huwa ninapingana na kubwa wale ama nafanya nini. Hapana. Mimi sipingani. Mimi nikiona hapa kuna makosa na lazima tu address hiyo shida, mimi najitokezanga, kwa sababu mimi najua hata Biblia inasema ukweli. Ukweli utajidhihirisha. Na hiyo nataka nisimame hapo.
Na Mwanahamisi, vile ulivyosikia mbunge huyu vile amesema ako tayari kuyakubali matokeo yoyote ambayo yatakuja, na kutoka kwangu sina budi bali tunaendelea kukusanya taarifa hizi na nyinginezo. Pindi tu tutakapozipata basi tutakuja kwako. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.
Naam, asante sana John Wanyama kutoka Uasin Gishu kwa hayo ulioweza kutupasha hapo. Tunamuona Oscar Sudi akisema kwamba yuko tayari kukubali matokeo yoyote, lakini si rahisi, na tutajua hivi punde kwa nini si rahisi. Manake ndani ya studio hapa niko na wachanganuzi ambao tutaweza kuzungumza nao mawili matatu, waweze kutufafanulia yale ambayo wengi wanaona kama kizungumkuti katika shughuli hii nzima ya uchaguzi wa mchujo. Kama unavyoona hapo, basi tuko naye Bidina Agai ambaye ni mchanganuzi wa masala ya siasa. Hapo kwa katikati hapo ni Vincent Kimesopo ambaye pia ni mchanganuzi wa masala ya kisiasa, na kwa kando hapo tunaye Kimathi Kamenchu ambaye ni mwanasheria. Bila shaka atatusaidia pakubwa pale ambapo tunataka kujua sheria zinazoambatana na shughuli nzima ya uchaguzi. Nitaanza na wewe Dina, hebu tueleze maoni yako ni yapi? Siasa za Kenya zinaelekea wapi kulingana na vile mambo yalivyo kwa sasa?
Asante Mwanahamisi. Siasa za Kenya zinaelekea, nikiangalia zimetoka mbali na zinaenda mbali. Kwa kifupi ningesema tunajaribu, lakini pia tunarudi nyuma. Kwa mfano, unaona sisi ni nchi ambayo tunasema sisi ni tunasimamia demokrasia, lakini ukiangalia vile ambavyo vitu ambavyo vinafanyika katika hata mchujo huu, unaona ya kuwa kuna vitu vingi tu ambazo zinaenda kinyume na principles za demokrasia. Ningependa kusema mchujo umeendelea vizuri leo, na umeona ya kwamba watu wengi ambao walikuwa wanajipiga kifua Na wanasema ati wako na support mashinani. Umeona ni kama hawakuwa na support, na hiyo pia imedhihirisha ya kuwa siasa zimeenda juu kiasi, kwa sababu watu ambao wako mashinani wameelewa ya kwamba hawataki kutumiwa vibaya, na hivyo basi ndio unaona watu wengi wanasema labda wamechujwa kwa ubaya ama kwa njia mbadala ambazo hazikubaliwi, lakini ni kwa sababu watu wengi labda wanashughulikia mambo ya mtandao na wanasahau mashinani. Kwa hivyo kwa leo nimefurahia sana kwa wananchi kujitokeza na kuongea kwa sauti moja. Na nikimalizia ningependa kusema ya kwamba sisi kama Wakenya tunafaa kuamua kwa umoja kwamba tunasimamia demokrasia na sio kitu kingine.
Na Kimosop, je, maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hii mchujo ambao unaendelea kwa sasa? Maanake tunaona mababe wengi wa kisiasa wamebwagwa katika maeneo yao. Unadhani unakubaliana pengine na Dina kwamba ni wananchi wamesema hawataki kutumika vyema, ama na wewe utakuwa kama wao wanasema kwamba pengine ni shughuli hiyo imekumbwa na wizi wa kura hapa na pale? Je, ni kipi ambacho unaona kwamba kimechangia wao kuweza kutemwa na wengine kuchukua usukani?
Kwanza nasema asante kwa kunialika. Huu ni mara yangu ya kwanza kuja katika kipindi hiki kuongea na kuweza kuhakiki vile mambo inaenda kwa lugha ya Kiswahili. Nitajaribu vile nitaweza. Yeah. Ningependa kusema kwamba ni nzuri sana tuwape heko vyama za kisiasa kwa sababu wameweza kujisatiti na wamesimama na tunaelewa kwamba hawajaweza kukita mizizi na waweze kukua na zile kama tume zingine ambazo zimepewa pesa, kwa mfano tume ya IEBC. Na kama wameweza kufanya hii mchujo, na imeonekana ya kwamba hata kama wamepata changamoto nyingi sana, ile maoni ya mwananchi ambao kwa lugha ya kimombo wanasema popular opinion, na vile katiba inasema kwamba mamlaka yatoka kutoka kwa wananchi. Unaona ya kwamba unaweza kuona kweli ya kwamba hata kama tumekuwa na changamoto kadha wa kadha, ile mwashirio ama mwelekeo ambao mwananchi angependa sana inaonekana. Na ni nzuri sana kusikia hata vile Mheshimiwa Sudi amesema kwamba akishindwa ako tayari kuweza kumuunga mkono yule ambaye atashinda. Na kusikia hiyo kutoka kwa kiongozi, nadhani ni nzuri sana tuweze kumpa heko na kusema kwamba hivi ndo vile mambo inafaa kukua, kwa sababu ni nafasi ya kuhudumu. Mwananchi, naamini ya kwamba kama kweli ningependa kuhudumia watu, na unaona mtu analeta vurugu pamoja na vita, ile kusudio yake sio vile kuhudumia wananchi, kwa sababu kama unapigana ili niweze kuhudumia, inaonekana kuna kitu inanisukuma kuliko vile, kwa sababu nakuja kuomba nafasi kwa wananchi. Sasa kwa ufupi ningependa kusema heko kwa vyama. Najua ya kwamba wako na shida nyingi, wako na shida ya fedha, wako na shida ya hawajaweza kukita mizizi, lakini unaona kwamba wamesaidia kuhakikisha kwamba maoni ya mwananchi imepewa heshima na imepewa mahali pake. Ya mwisho ni kwamba kuna vitu ambazo zimefanyika, kama tuseme vile mahakama ilifanya ikaweza kutoa uamuzi kusema kwamba wameongeza kipindi cha kipindi hichi. Unaona kwamba ni nzuri sana tukue na mahakama yenye uhuru na inajisimamia, lakini pia iheshimu mikakati na mipango za mashirika zingine ambazo zinahusika katika kupanga uchaguzi, ili kila mtu acheze namba yake, kwa sababu itafanyikaje tuseme mambo ikienda mrama na unapata watu wanasema mambo imeharibika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mahakama. Na unajua kwamba tunahitaji mahakama huru na yenye msimamo baada ya uchaguzi wa mwezi wa 8, hasa katika kiti cha urais. Sasa ningependa sana kuomba mahakama iweze kufanya kazi na wengine, isionekane kwamba inatoa mpango mbadala.
Okay, na sasa nitakuja kwako Kimathi, wewe kama mwanasheria. Wengi wamekuwa wakilalama baada ya kushindwa kwamba kura zilikuwa zimeibiwa, kulikuwa na udanganyifu ama ushawishi wa wapiga kura, hiyo ni baada, watu wanawalaumu ni kwa nini. Lakini kama tulivyoona pale tulipozungumza na Francis Gachuri, tunamuona mbunge Shakil Shabir akianza kutoa lalama zake. Je, kama mwanasheria, mtu ambaye anagombea kiti fulani wakati anapotoa lalama kama zile, ni kipi ambacho kinastahili kufanywa? Ni watu wasubiri hadi matokeo yatoke kisha baadaye watu waje waseme alisema, ama pengine anaweza kwenda mbele na kusimamisha shughuli hiyo?
Asante Mwanahamisi. Nashukuru tena kwa kualikwa kwenye kipindi hiki. Kwenye upande wa sheria, jambo la kwanza pengine ni kusema ya kwamba kwenye huu uchaguzi tumeanza kuona ya kwamba vyama vimeanza kukomaa, sababu tumekuwa tukisikia ya kwamba ni IEBC na hapo awali ilikuwa ECK ya kwamba hawazingatii zile sheria ambazo zimewekwa, lakini sasa tunaangalia vyama kuangalia kama hizi misingi ya demokrasia iko kwenye hivyo vyama. Kwenye upande wa hilo swali ambalo umeuliza, nitarudisha hivi ya kwamba katika ile mkakati ya IEBC ile ambayo ilitangaza ya kwamba kutakuwa na kura za vyama mpaka siku hii, alafu kutakuwa na maneno mengine yanayofuatilia kwenye hiyo taratibu, wameeleza ya kwamba kuna wakati wa watu kuweza kuangalia kama kuna hizi disputes ambazo zinatokea kwenye uchaguzi wataweza kutatua. Wameeleza ya kwamba lazima yule ambaye ako na lalamishi kwanza atumie zile structures ambazo ziko kwenye chama, kama kuna tribunal ama kuna appeals board, kabla uende kwenye ile tribunal tunaita Political Parties Dispute Tribunal. Na kwenye ile taratibu tumeelezewa, tumeambiwa ya kwamba ni by 10th of May, yani tarehe 10 ya mwezi ya 5, ya kwamba kila mtu atakuwa ameweza kupeleka dispute kama kuna lalamishi yote yako nayo iweze kutatuliwa, kisha IEBC iweze kutangaza wazi wale ambao watakuwa wanasimama kwenye kura za Agosti tarehe 8 wa mwaka huu. So I think hiyo ndio jibu kwenye hiyo swali. Pengine pia kuendelea kueleza ya kwamba hii process ambayo tunapitia inasaidia vyema kupata ile nguvu, yani kukomaa pengine. Sababu ukiangalia kwenye demokrasia zingine ambazo zimeendelea kwenye dunia, pengine watu hutueleza maneno ya Marekani ama kule Ulaya, tunaona ya kwamba political party ama vyama ndivyo actually the main, tunasema pengine kwa Kiingereza the main purveyors of democracy, yani hao ndio washikadau kwenye demokrasia, sababu hao ndio wanatoa wale ambao watapingana, watasimama kwenye kura ambazo za nchi, ama pia wanatueleza ya kwamba wale ambao watafanyiwa nomination and that kind of thing. So kwa hivyo tukiangalia kwa upande huo, pengine tumeanza kupata ule maturity ya kwamba tutakuwa tunaona maybe kura ambazo zitakuja pengine 2022 ama 2027, tutaweza kuona ya kwamba vyama vimeendelea kukomaa, na hii itakuwa jambo mzuri kwenye upande wa demokrasia kwenye nchi yetu.
Dina, hapa Kimathi ametueleza kwamba watu wamepewa hadi tarehe 10 ya mwezi ujao, pengine iwapo utakuwa na malalamishi yako kuweza kuyawasilisha. Na tunajua itakapofika mbaya, ikizidi mbaya, watu wanakwenda mpaka mahakamani kuwasilisha kesi zao. Je, unadhani kwamba, manake tunaona wengi ambao wamebwagwa ni wale ambao vyama vilikuwa haviwataki, wale ambao vyama pengine vinawapendekeza, wananchi wameonyesha hapana, nyinyi mnataka hivi lakini sisi tunataka hivi. Je, vyama vitaipatia fursa ile idara husika ambayo inashughulikia mizozo ya uchaguzi kuweza kufanya kazi yake kwa njia huru na haki, ama itakuwa ni mambo ya kuchakachua tena?
Nadhani kama umeona ya kuwa umetupiliwa mbali kwa njia ambayo sio ya haki na ukapeleka malalamishi yako mbele ya tribunal ama mbele ya appeals board, inafaa wewe kama mwanachama uamini ya kuwa chama chako kina uwezo ya kushughulikia. Na ndio maana nikasema wengine ni wakorofi tu, wanataka tu kusumbua akili za watu. Wanajua vizuri wameshindwa kwa haki, lakini ile tu kwa mkorofi wanataka kusema wameshinda. Kwa mfano, kuna wale ambao wameshindwa kwa idadi ya kura mingi sana, hata unashindwa mtu anaanzaje kuanza kusema ameshindwa si kwa uhaki. Kwa hivyo mimi naamini vyama vina uwezo ya kushughulikia maneno haya, na pia vyama vina uwezo Ya kufanya investigation na kujua mtu ambaye ana mchezo na mtu ambaye anasema vitu ambavyo vinaweza kueleweka.
Lakini inakuwaje iwapo pale yule ambaye atakuwa amewasilisha kesi ile anahisi na pengine ni kweli kwamba chama kinapendelea mtu fulani kwa sababu ya maslahi ambayo analeta katika chama, hapo demokrasia itakuwa inafuatwa kweli ama itakuwa ni maslahi tu ya chama?
Sasa Mwanahamisi, hapo ndio tunasema saa nyingine vyama vina wenyewe, kwa sababu nimesema wakati mwingine ya kuwa kuna matrix mbili katika siasa. Kuna matrix ya elections na kuna matrix ya power. Katika matrix ya elections wananchi wanataka wapige kura na yule ambao wanamtaka ndio awe amechaguliwa. Lakini katika matrix ya power wananchi wanapiga kura, lakini chama na wale vigogo katika chama wanataka mtu wao. Kwa hivyo bado hatujafika wakati ambapo tunachagua completely wale ambao wananchi wanataka. Bado tuko katika ile hali ya chama inaangalia huu ni mfuasi, labda anapatia chama pesa, labda kuna vile ana interest katika chama, kwa hivyo wenye chama wanataka huyo mtu.
Okay, sawa sawa, tutaendelea basi na mazungumzo yetu muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa basi tupokeze usukani upande wa pili wa studio ili kuweza kucheza matangazo ambayo yako kwa wakati.